Samahani Asia, sikujua kumbe jana umekuja kuniaga.
Na kitu kingine, hakuna uhakika wowote kama Tabu ndo amehusika na kifo cha Asia.
Yo mwanangu, oya wewe. Wewe unajua umeenda ushamba je mwanangu jua. Sasa masi yako ni familia yangu. Nimeshasema jana ilikuwa siku mbaya sana kwangu kwa sababu nimehatarisha maisha ya dada yangu.
Lakini hakuna alikuwa analijua hilo.
Ratiba ya mazishi ya mwili wa mwanangu haiwezi kufanyika mpaka waliohusika na kifo chake wapatikane.
Halo? Nini?
My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.
Asha, naomba umrudishe Niramu hapa.
Asia. Asia ameuawa kikatili sana. Asia ni mtu wangu wa karibu sana. Lazima nirudi. Lazima nirudi nyumbani.
Tabu, mimi ni nani wako? Mama yako niliyokuzaa. Unanipenda kweli? Ya, kweli kabisa mwanangu, unanipenda.
Ndio.
Tabu mwanangu, kama kweli unanipenda mimi mama yako, naomba mwanangu usinifiche. Hivi watu walienda kumuua Asia, uliwatuma wewe mwanangu?
Mama, kweli tena mimi sijui nini kimetokea zaidi. Ugomvi wangu mimi na yeye uliishia pale pale nyumbani. Sikumfuatilia tena.
Sawa mwanangu. Jana ulikuwa na ratiba kwenda mianzini kwa mjomba wako. Je, ilikuwaje mpaka ukawa nyumbani? Au ulitoka mwanangu ukapewa taarifa kwamba kwa mumeo kaingiza mwanamke ndani?
Hii sio kweli. Inawezekanaje? Ah, unajua kama utani eh?
Marafiki, hii sio utani. Dola 190 ndani ya muda mchache sana. Na kinachofurahisha zaidi, mtu yeyote ana uwezo wa kufanya hivi. Hizi hapa ni review za watu waliopata mafanikio kupitia Jamison. Unajua vipi? Kaa tazama kwa makini na kuonyesha sasa hivi. Na hii hapa ni software maalum ya Forex kutoka kwa Jamison. Nimechagua euro kwa USD. Na hapa inaonyesha bei kupanda. Nabonyeza up, naweka dola 18. Boom, trade ya kwanza, dola 35 faida. Hebu tujaribu nyingine. Njia ni ile ile, euro kwa USD. Bado inaonyesha up. Na trip hii naweka dola 57. Hebu tuangalie matokeo. Ushindi mwingine, dola 110 ndani ya dakika chache tu. Ni usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu, dola 127 tayari zime withdraw. Nadhani safari hii hutaki kukosa, si ndio? Kwa ajili ya subscriber wangu pekee, Jamison anatoa software yake pamoja na access ya community na VIP bure kabisa. Unachotakiwa kufanya, fuata hatua tatu hizi muhimu. Moja, bonyeza link iliyopo kwenye description. Mbili, jiunge na Telegram ya Jamison. Tatu, bonyeza start kisha mtumie ujumbe. Fuata maelekezo yake, utapata software hii maalum. Mamia ya watu tayari wamekwisha pata faida kupitia community hii ya Jamison. Angalia hizi review zote. Na kama link ya Telegram haifunguki, Pakua VPN yoyote ya bure, chagua nchi kama Nigeria, kisha fungua, itafunguka bila shida. Basi fuata linki, mtumie Jamison ujumbe na badilisha maisha yako. Umeona mwenyewe mamia ya review zilivyo nzuri. Kumbuka kwa sasa Jamison anatoa software yake ya Forex bure kwa muda mfupi tu. Usipoteze nafasi hii. Kama ulikuwa unatamani kutengeneza pesa kupitia simu yako, bonyeza linki iliyopo kwenye description yako au pinned comment, fuata maelekezo na pata software yako kabla haijaisha.
Na kama ulipewa taarifa mwanangu, huyo mwanamke ni nani?
Ratiba zangu zilikuwa kama nilivyozipanga na nikatoka kweli, ila nilipigiwa simu.
Ni nani huyo alikupigia simu?
Tatu Msekwa ndio alinipigia simu.
Amesema
Mume wangu, kwa kweli nimemdadisi sana mwanangu. Nimembembeleza sana tu ili anambie. Lakini kanambiaje? Anasema kwamba kuwa hakuhusika na wala ugomvi wao hauhusiani na kifo chake.
unadhani serikali ikibaini hivyo utamuelewa? Unajua kuna wakati naonekana kama baba mbaya ninapokuwa na misimamo ya msingi wa maisha mema watu wanapotakiwa kuishi.
He, mume wangu, unafikiria ni wakati wa kuzungumza hayo maneno? Hapana mume wangu, eh?
Wewe unavyotarajia niongee kwa wakati upi?
Mume wangu, hayo maneno yanatakiwa uongee wakati wote, lakini sio hivi sasa, eh? Yule ni mwanetu sisi, yule baba. Sasa mume wangu, kilichobakia tumwa yule Tatu asiseme kitu chochote kama aliwahi kuwakutanisha wale watu wawili.
Halafu
Naomba niambie ukweli, wewe ndo chanzo cha matatizo yote haya iliyopelekea kifo cha Asia. Ulikuwa na mke wako mkamwita Asia, niambie mlifanyaje Asia? Sema!
Bro, mimi si chochote bro.
Nani bro wako? Nani bro wako? Umepanga mpango wewe na mke wako mkamwita nyumbani kwako, si ndio? Alafu ukamfanya vile unavyotaka wewe. Haikutosha, mkamtafuta usiku na mkamuua.
Vipi, umemuona?
Hapana mume wangu. Sijamwona. Nimeambiwa ameenda msibani. Kwa hiyo nataka twende tukamwahi.
Kwani unawaza nini baada ya kumpata na kuongea naye? Unahisi atakutii na kukaa kimya?
Mume wangu, wewe twende tutajua huko kwa tutakapofika.
Kweli eh?
Tukifika tutajua kila kitu, mbivu na mbichi.
Ah, twende.
Twende.
Unaenda wapi?
Naenda msibani. Siwezi kukaa hapa, maana Asia ananijia sana kichwani mwangu. Na usinipangie nini cha kufanya.
Lazima nikupangie. Wewe si ndio umenirushia ndege wangu?
Kwa hiyo Ansi, wewe umesahau kauli mbiu ya kijijini kwetu kama sisi sote ni ndugu. Eh? Yaani wewe unachojali kuhusu ya wala wako ambaye sasa hivi ameenda zake kudanga huko. Sasa mimi naenda na nitarudi.
Yaani katika siku ambazo umewahi kunikwaza fundi ni leo. Mimi sio kuzunguka kote jamani. Fundi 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 fundi. Haya, naomba changu. Tusitibuane fundi, naomba changu. Nipe simu yangu.
Unajua mimi ukiniita muongo na kuwa unakosea. Ukweli ni kwamba simu yako niliweka akilini kwangu, na nilivyojua tu kwamba natoka ofisini nimeibeba, na nikasema kwa kuwa napita njia ya kwenu niibebe simu yako nikupitishie. Yaani huwezi kuamini, yaani nimeibeba simu nikiwa napita kwenu na kuachia simu yako na mambo mengine yanaenda. Hii hapa simu yako iko safi kabisa. Vipi, mbona unashangaa?
Hembu hiyo simu. Wewe, hii simu si ya marehemu Asia?
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana vita. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa. My Na sio na wewe, lakini moyo hauna sheria. Ninakupenda na siwezi kusalimu amri.
Mwenzako yuko wapi?
Yeye aliniambia mimi nitangulia, yeye atakuja.
Mungu wangu, kila kitu kimeshaharibika. Watu wote akili zao juu ya Tabu, na wameshapanga mipango ya kwenda kumkamata Tabu.
Eh?
Ndio hivyo tena, imekuwa vizuri na kuomba uende ukamwambia asifike huko, ikiwezekana aende kwa bibi yake Nyaburu.
Hivi umeipata wapi hii simu?
Nisiseme uongo, hiyo simu kanipa Tabu.
Tabu? Tabu hivi amekupa lini hii simu?
Kanipa leo.
Simu yangu ina shida. Imeingia lock. Password yani hata itoki na simu.
Sema na unahangaika. Imeisha.
Yaani watu wengine bwana. Hivi ni kwa nini unapenda kuhatarisha na nini hivi maisha yenu? Eh? Hivi kwa mfano serikali ikaja kukuta uko na simu ya marehemu tena ambaye kauawa kikatili na watu hivi wasiojulikana, hivi utakuwa wapi wewe fundi? Yaani nakupa pole kwa sababu kijiji chote kimeshachafuka. Wewe na Tabu wote ni wauaji, na mtakwenda kuielezea serikali Asia aliwakosea nini hadi mtoe uhai wake. Mtoe uhai wake.
Ilikuwa na sababu kwa ua, ila kwa sababu ya umbea yenu niliwaponza. Kwa hiyo mtakufa kama alivyokufa Asia.
Naomba usiniue tafadhali.
Hapana, naomba niache nikiwa huru. Naomba usiniue tafadhali.
Mambo yashaanza kuchangamka. Kumekucha hivi ninavyowaambia, wanamfuata Tabu nyumbani.
Unasemaje? Tabu wangu.
Ndio hivyo mama, yaani watu wote wanasema Tabu ndo kamuua Asia. Na mzee Mangwesa amesema hivi, ili mwanae azikwe lazima yachimbwe makaburi haya, moja la Asia, moja la Tabu. Lazima wote wazikwe kwa pamoja.
Mama, mama, mama,
mama, vipi tena?
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana vita. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.